Karibuni sana CRDB. Kama nilivyosema awali kwamba leo ni siku muhimu sana, na nichukue fursa hii kipekee kumpongeza Bwana Alex Ndusaro na Yusuf Maji pamoja na timu nzima ya technical team ambao wamefanya kazi kubwa hii hadi kufikia siku ya leo. Ni siku muhimu kwa benki ya CRDB, lakini vile ni siku muhimu kwa wateja wetu na ni siku muhimu kwa taifa. Kwa hiyo nawapongeza sana sana sana, kazi yenu ni kazi nzuri sana. Lakini niseme kitu kingine, leo hii tunaingia ubia au tunasaini mkataba pamoja na Intesa na Investec. Ni mwendelezo ambao tumekuwa nao katika kuhakikisha tunakuwa na wadau, lakini vile vile inatokana na mafanikio makubwa ambayo benki yetu ya CRDB imeyapata hapa nchini na duniani kote, kwa sababu tumekuwa na wadau wengi. Kwa hii ni kuhakikisha kwamba pamoja na mafanikio ambayo tunapata, tunaendelea kukuza biashara na kuongeza wadau zaidi. Na kama mnafahamu, mwaka huu benki yetu imetambuliwa na jarida maarufu ambayo Euromoney kama benki bora Tanzania. Nadhani mmeona kwenye matangazo, na hii inaashiria utendaji wa benki yetu ambao umekuwa ni mzuri, lakini vile vile mafanikio ambayo tumepata kama benki na kuwezesha sema wawekezaji kuweza kupata vizuri, nasema gawio la mafanikio ya uwekezaji wao. Sasa leo hii tunakuja na hatua nyingine ambayo kwetu ni mafanikio makubwa sana, na ndio maana kaanza kuwashukuru wenzetu katika hili. Nini kitakuja kufanyika? Niseme tu mahusiano yetu na Investec pamoja na Intesa tulianza majadiliano kwa muda mrefu, lakini niwapongeze Investec na Intesa na the entire transaction team ambao wamehusika kwenye transaction hii. Tulianza tukiwa na intention ya kutafuta dola milioni 50, lakini kwa kweli hii ni historia. Tunaposema mkataba wetu, hii ni historia, kuweza ku raise fedha zaidi ya matarajio kwa zaidi ya asilimia 160. Tulitarajia sokoni tupate milioni 50 dola ambayo itasaidia kwenye maeneo mbalimbali ya utoaji mkopo, lakini kwa benki yetu kuaminika zaidi tumeweza kuraise milioni 130. Ni kiasi kubwa sana, na hiki kiasi kitaelekezwa katika maeneo mbalimbali kuwawezesha wafanyabiashara nchini, kwenye viwanda, kwenye kilimo, kwenye SME na maeneo mengine, na hii inaifanya benki ya CRDB iwe imara. Lakini kwa nini nasema ni special? Kwa nini nasema ni muhimu sana? Hii ni kuweza kuleta fedha nje ya mtaji, fedha za biashara tu, ambayo kawaida unaona mabenki mengi yanatafuta mitaji, lakini sisi tunatafuta fedha kwa ajili ya kuongeza wigo mpana wa kukopesha. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba pamoja na kufanya kazi na Intesa na Investec, hapa kwenye transaction hii kuna mabenki mengine zaidi ya 10 ambayo wameshiriki kuwekeza katika benki yetu, yakitokea katika nchi ya Mauritius, nchini UK pamoja na South Africa na nchi nyingine. Hii yote ni kuonyesha kwamba benki ya CRDB inaaminika sana. Lakini jambo lingine ambalo najivunia, mahusiano haya yanafungua mwanya mkubwa wa biashara kati ya benki ya CRDB na wawekezaji wa kimataifa kwenye kukuza biashara. Tutaingia kwenye maeneo ya uwekezaji mkubwa zaidi, lakini maeneo ya kushirikiana katika bilateral trade, mpaka trade finance transactions na mambo ya global market, ili kukuza biashara zetu za wateja wetu. Na wengi mnafahamu hapa sokoni kwamba kuna mahitaji ya mikopo ya dola, kuna mahitaji ya kuagiza mizigo, mafuta, na hii fedha inasaidia kukuza sekta hizi muhimu. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na wenzetu wa Investec pamoja na Intesa. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kufanya kazi nzuri ya kuifungua nchi, na pili kuweka policy za kusupport private sector ambayo inakuwa zaidi, lakini tatu kujenga diplomasia kubwa, diplomacy ambayo tumeona zaidi foreign direct investment, so many investors wanakuja kuinvest Tanzania. Maana yake nini? Biashara zinakuwa, mahitaji ni makubwa, Kwa hiyo benki yetu imeendelea kuwa benki bunifu, kuongeza mitaji, kutafuta fedha ili wale wanaokuza biashara zao waweze kupata mikopo zaidi. Kwa hiyo tunafarijika sana kwa siku ya leo kufikia hatua hii, ni hatua kubwa sana kwa sisi CRDB. Niwapongeze sana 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 Intesa Sanpaolo, leading the way, but also Investec leading this transaction to the end, and this is the biggest achievement as a bank of CRDB. Very much appreciation to our team ambao wameweza kufanya kazi hii. Kwa hiyo nimpongeze sana Mr. Alex Musalu kuendelea kuonyesha mfano kwa jinsi gani benki kubwa nchini inaweza kuonyesha njia za kuwezesha wawekezaji, wafanyabiashara ili waweze kukopesha zaidi. Kwa kumalizia tu, nini ahadi yetu? Ahadi yetu kama CRDB ni kuhakikisha benki hii inaendelea kufanya vizuri siku zote, lakini kuhakikishia wawekezaji wetu, kwa maana wanahisa, kwamba utendaji mzuri wa benki yetu utawezesha kuendelea kupata pato zaidi zuri la uwekezaji katika benki hii. Na tatu ni kuhakikishia wateja wetu kuendelea kufanya mazingira ya uwezeshi ya uwekezaji, mazingira ya uwezeshi ya ukopeshaji ili wapate mikopo yenye riba nafuu, mikopo yenye masharti nafuu, ili tuwafikie Watanzania wengi zaidi. Tuna imani kwa kufanya hivyo tutawezesha sana kuongeza ajira, kwa sababu watu wataweza kufanya kazi vizuri, lakini na kutoa ajira kwa vijana. Lakini vile mikopo hii itaenda kwenye makundi maalum. Makundi maalum ni kama akina mama pamoja na vijana, na tumekuwa tukisisitiza siku zote kwamba lazima makundi maalum yaangaliwe ku move from informal to formal sector. Kwa kuna transformation kubwa ambayo tunabidi tuifanyie kazi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kwa sera nzuri ambazo ameziweka Mheshimiwa Rais, mabenki nchini yakijituma zaidi kama CRDB tafanya vizuri zaidi. Benki ya CRDB ni benki kiongozi nchini, kama anavyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa benki kiongozi siku zote inaonyesha mfano, na leo hii huu ni mfano halisi kwa kuwa benki ya kwanza kuingia sokoni kujaribu soko kuleta fedha na kuona wawekezaji wengi zaidi wanataka kuwekeza katika benki yetu. Kwa hiyo tunafarijika sana kwa mahusiano haya ambayo
Ladies and gentlemen, it's a great honor to be here today as we sign what is undoubtedly an historic transaction for Tanzania and for the banking sector on the continent. As the very first syndicated loan deal in Tanzania outside of the government and the public sector, it is an historic day today. When CRDB first approached us about this transaction, we were confident that given CRDB's track record, Tanzania's pivotal role in African trade, that it would be attractive for investors. However, the placement has far exceeded our expectations. As mentioned, we went to market for $50 million and we raised an astounding $130 million as an initial offering. So congratulations. This transaction is a major vote of confidence for Tanzania, our continent, and its financial institutions, especially CRDB. It's also a testament to the hard work of all our stakeholders, the team at Intesa, led by Gustav, the team at CRDB, who we communicated with and answered a lot of questions for us, Joseph, Leah, Harriet, Asante. And a special word of thank you to my colleagues at Investec, Yashvir and Leanne. I truly believe this will open up the way for further transactions of this nature across the continent. Asante.
African solution to a uniquely African problem. I myself am from Malawi, so not so far from here, down south. I'm your neighbor. And I've got Gerald, he's a Tanzanian and he works on my team. We were based in Mauritius with Bank One. And we're so proud of this transaction. Like Gustav said, it's the first and the largest transaction that Tanzania has done for the private sector, for private sector. What it means is it gives a barometer for international investors to say, look, Tanzania is open for business. As we know, for the last 4 years, there's been a lot of adverse media around Tanzania. But this transaction actually puts front and center that Tanzania is open for business. And the future of Tanzania is bright. We've been here since Tuesday. The last time I was here was 2018, before the pandemic. I've seen a brand new bridge been built. The road network is fantastic. There's a whole new part of the city that developed since I've been away. And I was like, in 4 years, what you guys have done.
And with this facility, and if you push it into the economy, I'm just so excited about the future of Tanzania. And Abdulmajid, I am going to take you up on your points about developing our people, but that is very key. So we will put together a program where we'll have exchanges between our teams coming here to learn more about Tanzania, so that when they go back, they can speak with confidence. But we also welcome your team to come to Mauritius and learn some of the expertise around structuring deals and trade finance. So on behalf of Bank One, I'd like to really thank Gustav and Rowan for inviting us to the transaction. And like Gustav said, this is one of many transactions that we'll do, not just for CRDB, but across the continent, because I have a deep passion that we should not wait for other people to save us.